Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, hapa tukiwa ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Ash-Shar'iyya, barabara ya Shell Beach, New York, ofisi ya tiba ya Qur'an na Sunna, ikiwa kuna madawa mbalimbali hapa. Mfano tuko na asali, asali ambayo Mwenyezi Mungu anasema fihi shifaa'un linnas, ndani yake kuna ponyo la wanadamu wote, awe ni Muislamu ama asiwe Muislamu. Lakini asali ni dawa ya kila ugonjwa na ni dawa katika kwa wanadamu. Vile vile tuko na mafuta mujarabu kabisa, mafuta ya baraka. Mafuta ya baraka ni mafuta mujarabu kabisa, kiboko katika mafuta ambayo tunatumia katika masail ya satanic problem, yani masu shaitani, matatizo ya mashaitani, kupagawa, kuhisi kisunzi, kushtuka mara kwa mara usingizini, ama kuhisi uoga bila sababu ya msingi, mtoto kulia ovyo na kukataa chakula na maziwa, ama mtoto kushtuka na kutazama mama yake na kukodoa macho. Pata mafuta ya baraka na wallah, mtoto wako atapata afueni na atakuwa vizuri na atapata appetite ya chakula na usingizi atapata salama salimini insha Allahu taala. Ofisi hii ni ofisi ambayo inaendeleza tiba ya Qur'ani na Sunna, tiba ya Qur'ani na Sunna ala dhawi kitab wa Sunna. Kwa hiyo wale wote wanaofuatilia channel yetu ya YouTube Kauthar TV 24 hours, Kauthar TV 24 hours wanakaribishwa hapa New York Mnarani, barabara ya Shell Beach, kwa tiba mbadala, tiba za Qur'ani na Sunna. Wala mtu asikae akaona labda mie nitazunguka sana, mwalimu kazunguka sana, uwe mimi, hiyo kuzunguka sana haina maana. Naam, Sheikh Nurdin, Boss Nurdin Kishki yuko hapa. Huyu ni katika miongoni mwa wanaharakati na matabibu wa tiba za ruqya, ambaye kwamba pia ni miongoni mwa matabibu wa hapa Kauthar Ruqya Sharia ama Kauthar Ruqya Center. Karibuni nyote. Naam, ndugu yangu, labda kutoka uanze kuingia katika ukumbi huu wa tiba, na unaona vipi?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Kwa masala ya tiba hapa Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya, mimi binafsi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sababu mimi ni alim, na hapo nyuma nilikuwa sijazingatia sana masala ya shifaa kwa kutumia tiba ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa miongoni mwa wale watu ukigonjeka kidogo wakimbilia hospitali. Nikaja nikagundua ya kwamba kumbe kuna maradhi mengine ambayo kwamba suluhisho lake sio hospitali bali ni Qur'an na dawa za kisunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotufunza. Binafsi nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ameniongoa, amenijuza mapema jambo kama hilo, na pia mimi ni miongoni mwa watibabu wa Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya. Ukinipata mimi basi umempata Abu Hasanat, na ukimpata Abu Hasanat basi mwanamazi wake yuko nyuma nyuma kama kivuli vile. Karibuni nyote Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya.
Naam, karibuni sana ndugu watazamaji kote ulimwenguni, Waislam na sio Waislam, nyote tunawakaribisha. Imani ya mtu ni imani yake, akiamua kubadili dini falillahi wa neema, lakini jukumu letu kwanza ni kumuita kwa Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye kwamba si Muislamu na kumlingania tauhidi salama kwa wale ambao kwamba wamebeba bidhaa ya shirki, ambapo shirki ni angamizo katika zile angamizo saba Alizozitabiri na kuzungumzia Mtume alayhi assalatu wassalam. Kwa insha Allah kituo hichi ni kwa ajili ya kupambana na washirikina na waganga wale wa kienyeji ambao kwamba wanawaitisha watu makuku, mashuka na mapete na vinginevyo mbalimbali, ili kuwatoa watu kwenye akida assalama na kuwaleta kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa wale waalimu wote ambao kwamba wanafahamika kwenye jamii kwamba ni waalimu lakini bado ni washirikina, tunawaambieni ole wenu, tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muwaite waje kwa Allah tabaraka wa Ta'ala katika akida iliyosalimika. Acheni kuitisha shuka, mbegu saba, sijui lete mayai visa, lete na zikavu, hii hakuna. Al-isti'anatu bijinni muharram. Afahamu Muislamu kwamba kutaka msaada kwa majini, ima kimatibabu au mengineyo, ni haram katika istiqama na imani ya Kiislamu. Kutaka msaada wa kijini akusaidie kwenye kutibu watu ama kufundisha madawa, ili ni jambo hamna katika sheria zetu almutahara za dini yetu salama salama ya Uislamu. Kwa insha Allah taala, madawa yako hapa mbalimbali, saidika wewe uliogonjeka, saidika wewe uliotaabika kwa muda mrefu, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.